Tumekuja mara nyingi sana hapa kutaka kuzungumza na mwalimu lakini hatukuhusishwa. Lakini bado hata siku kamati ya siasa ya wilaya ilipokuja, mimi nilijaribu kutoa maelekezo kwamba ujenzi huu wananchi hawahusishwi, hawashirikishwi. Kuna kamati ya shule na wengine wote hawashirikishwi. Hata manunuzi alikuwa anakwenda mwalimu mwenyewe. Sasa nilipojaribu kueleza hilo, mwalimu akanichukulia kwamba mimi ni mbabaishaji. Tukachukuliwa mimi na diwani kwamba tunamtafuta. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, tumeogopa sasa kamati ya siasa kuja hapa kwa sababu ya kauli za mwalimu. Tumemshauri mambo mengi sana mwalimu huyu, lakini sisi hatuelewi. Aidha mradi ni mzuri, lakini yeye ushirikaji kushiriki kwenye chama, yani hatushiriki naye vizuri. Kingine gumu zaidi leo sasa ambalo mwenyekiti umelishuhudia, serikali imeagiza vitakasa nini? Hapa kuna watoto, mwalimu amegoma kuweka madumu ya maji na kila kitu. Tumemwambia hataki. Labda sasa leo mwenyekiti umekuja umshauri atuheshimu kamati ya siasa kwamba Chama cha Mapinduzi ndio waajiri wa watumishi wote. Wakati mimi ndio mtekelezaji wa ilani, nafuatia ilani yangu ambayo msimamizi na hoji kwamba sasa yeye amekuwa mpaka ya kuhoji. Mheshimiwa diwani ameenda kukaliwa Bangwe. Mwalimu huyu ameenda kuzungumza na watu Bangwe. Diwani na katibu wa CCM wa kata ni wababaishaji. Kwa msingi
Hata maoni ya kamati ya siasa ya wilaya yaliyotolewa hata kuanzia kwenye ile shule tuliyopita pale, ilionekana mwalimu alikuwa amezidi kidogo, kwa hiyo tukasema pale abadilishwe. Lakini hapa maoni ya kamati ya siasa ya wilaya ilikuwa ni kuja kukaa na mwalimu kwa ajili ya kuboresha mahusiano. Kwa hilo tuahidi tu kwamba linafanyiwa kazi, tumeshaanza kuchukua taratibu. Tuligundua kuna gap ya mahusiano na ambalo tunalifanyia kazi.
Sasa huyu mwalimu anayemkataa na diwani anasema mbabaishaji, kwanza ni kukosa adabu, hata kama anamzidi umri, lakini mwenzake ndio msimamizi wa ilani kwenye sawa. Sasa hii tabia mi nadhani sio nzuri. Au walimu huko wamejisahau kwamba hii serikali ni ya CCM.
Changamoto iliyopo ni pengine labda ni mkuu wa shule kutokujua umuhimu wa viongozi wa chama.
Nani alitakiwa asimamie ili mkuu wa shule ajue umuhimu wa viongozi?
Tulimuita mkuu wa shule, tulikaa naye, tulimweleza changamoto, lakini pia
Wewe ndio mtendaji. Kwa nini unatumia plural? Kwa nini unatumia tulimuita? Hapo ni kuficha responsibility.
hapana, hapana.
Wewe ndio unawajibika kwenye hilo.
Ndio,
Sio tulimuita. Ulimuita nani? Kwa sababu wewe ndio mtendaji mkuu wa kiserikali kwenye eneo lako.
Wewe ndio mkurugenzi wa hii kata. Umenielewa? Wizi ukitokea ni wewe, mafanikio yakitokea ni wewe, migogoro yote ikitokea ni wewe. Kwa hiyo sasa play your part.
ndio, ndio,
Tumesikia kuna mgogoro, hatukutaka mgogoro tuusikie hapa, lakini kama viongozi wanaleta mgogoro, fedha imekuja nayo imekuja hapa, wewe ndio mwenye matatizo wa kwanza.
sawa sawa, ndio,
Umeelewa? Bila kujali nani nani nani. Wewe ndio katibu na diwani yuko hapa ambaye naye ana jukumu, ana haki ya kikatiba. Nyie mko kikanuni, kikatiba.
ndio,
Umeelewa? Chama kipo kikanuni, ndio kinasimamia serikali. Huyu ana haki ya kukutafuta wakati wote, saa yoyote, na umpatie majibu sahihi.
ndio.
Na wewe una haki ya kuleta taarifa mrejesho kwa nguvu za wananchi na kuwashukuru kwa jinsi walivyofanya. Lakini hawa wako tayari kama chama kuhakikisha yale yote ambayo yaliahidiwa. Kumbuka kwenye uchaguzi alikuja Mheshimiwa Rais, alikuja mbunge, alikuja Mheshimiwa diwani. Diwani yuko hapa. Umeelewa? Walikuja wakatamka maneno kwamba watafanya hivi kwa ajili ya wananchi. Sasa utekelezaji ndio wewe umekuja hapa kusimamia utekelezaji. Na hawa ndio tuliowaahidi, viongozi tuliowaahidi chama, kipindi chama wananchi. Wananchi wamekiamini chama. Sasa huyu anapokuja hapa ana jeshi la wananchi ambao wamekiamini chama. Umeelewa? Kuhakikisha jamani, mmekiamini chama, diwani amesema anajenga shule 50. Sasa wewe una pesa, una kitu, huyu ana watu, ana hamasa. Kuna vikundi, jumuiya ziko, akina mama, vijana wako kule, wazazi wako kule. Ni nguvu kubwa ya kuleta mapinduzi katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo mtu yeyote wa serikali ambaye anakwenda kinyume na chama na uongozi ashirikishi, huyo sio serikali iliyoko madarakani inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huyo hutakiwi ubembeleze mtu. Kila mtu ni mtu mzima, ana kanuni, ana miongozo, kuna sheria inasimamia utumishi. Kama mtu ana violate, unamwambia ukweli, hiki na hiki na hiki, acha, fanya hiki. Tumeelewana? Una authority. Shida.
Shida iliyopo hapa ni ushirikishwaji, lakini pia hata huyu mtendaji tumuulize kwa nini mwalimu mkuu hawasalimiani, atueleze, kwa sababu huyu mtendaji na mwalimu mkuu mpaka sasa hawasalimiani, shida ni nini? Atueleze. Kwa hiyo huyu mtendaji anapojaribu kufuatilia kama mlivyoeleza, mwalimu anamwelewa vibaya.
Na bado hapa hata ushirikishwaji wa wananchi imekuwa ni shida mwanzoni. Na shida iliyopo ni kwamba mwalimu huyu alikuwa anaenda kununua vifaa bila kushirikisha kamati ya ujenzi. Anaenda yeye kama yeye. Sasa imefikia sehemu mkuu hii kamati ya ujenzi ikajitoa.
Ana usipohusisha chama ambacho ndio kina wanachama, kina mabalozi, huyu lazima mtendaji alitoa amri, tutakamata kuku au tutakamata mbuzi wenu, lazima mje ku.
Chenye watu. Tusiweke nguvu zenu pale.
Sasa ndio tunalolipenda.
Hapana, watu washiriki kwa hali.
Inatakiwa iwe voluntary. Mtu waje wajitoe, ni shule yao. Sasa msipotengeneza hiyo nani linkage na msipowasaidia hawa viongozi wa chini kwa huko kwenye halmashauri kumshauri vizuri nani mwalimu no nani mkurugenzi,
Mwalimu mkuu. Mtendaji. Sawa.
mtakuwa hamta nani hamtaenda, wengine wanaimba wanakwenda hivi, wengine wanaimba wanakwenda hivi,
Hatutafika.
Kiongozi anaweza akapata pesa kuisimamia akafikiri kwamba ni yake, alafu pia kupata mawazo ya viongozi, kwa sababu mimi niko hapa natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
wengine.
Kwa hiyo ndio nasema kwamba wale walioko kwenye serikali, hata mimi kwa kwenye serikali, wajue kwamba chama ndicho kinashughulikia ya mambo yote. Kwa hiyo yakiisha mambo ya ndani, pia wewe kama kiongozi usiyapeleke tena nje. Kwa mimi nihakikishe tu kwamba mradi wa TEA uendelee kuleta hapa pesa, na mimi mwenyekiti na kuadhirishia kwamba taendelea kusimamia na bila kushirikisha mimi jamii isingeshiriki. Kwa mpaka sasa hivi ukiwauliza wanashiriki baada ya kufanya vikao. Mwanzoni kweli vilikuwa havipo.
Wakati hakuna fedha tunapatana, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja. Pesa ikija fitina inaingia. Kuna nini? Ina maana kuna upande hautaki upande mwingine ujue. Ukishaona hapo ujue kuna migogoro. Mradi wowote kabla hujaanza, jamii ishirikishwe, fedha iliyokuja na matumizi yake yatakuwa namna gani kwenye mchanganuo. Na tuone hata hiyo fedha pia inamaliza huo mradi.